Bwana, karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika chaneli hapa JebisonpaulTV. Sasa leo ni wakati ambapo tunapata kuona siku zenyewe zimefika na wakati ni huu ambapo mashindano ya FA yamekamilika sasa, na huo ni uwanja wenyewe. Hapo ni wakati ambapo ilikuwa matengenezo yanaendelea kufanyika, matengenezo ya hapa na pale. Sasa mechi yenyewe inahitajika kuchezwa kama tunavyofahamu, muda umeshafika. Sasa leo nataka kuweza kufahamisha kikosi chenyewe cha Simba, ambapo kikosi cha Simba tapata kuonyesha kikosi chote cha Simba ambacho kitacheza, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo Simba atahitajika aweze kumfunga Yanga kutokana na ile kwamba yeye Simba hataki kuruhusu mara mbili aweze kufungwa. Tunapata kuona mechi ile ya tarehe 3 mwezi wa 7 ambapo aliweza kufungwa na Yanga, alipata kufungwa na Yanga. Sasa hii yenyewe ni mashindano ambayo kusema kweli sio ya mzaha, ile ilikuwa ni dabi ambayo ilikuwa ikichezwa, lakini sasa hii ni mashindano ambayo hayataki kuletewa mzaha. Ni wakati ambao Simba anapata pia wakati mgumu kutokana na mechi iliyopita kuwa amefungwa na mtani wake na inakuwa ni vigumu kwa upande wake. Sasa ni wakati ambapo anatakiwa kuona njia gani ambayo angeweza kutumia na ni udhaifu gani aweze kuona, ni jinsi gani ili aweze kupata matokeo mazuri. Na ili kupata matokeo mazuri hapa tunapata mwongozo kutoka kwa kocha na jinsi gani alivyopanga kikosi, kikosi chenyewe kitakuwaje. Basi kikosi cha Simba kama kawaida, kama tunavyofahamu, kikosi cha Simba mara nyingi huwa hakibadiliki. Kikibadilika ni zile substitution ambazo inakuwa labda hawa wamechelewa kuanza, wanatakiwa waanze kipindi cha pili au huanze kipindi cha kwanza, lakini kikosi ni kile kile ambacho kitaanza. Sasa leo nataka nikuonyeshe transformation nzima ambayo utaiona jinsi gani ambavyo watatumia mchezo wao ili kusudi kuweza kufaulu katika mechi hiyo, waweze kumshinda mpinzani wao Simba na Yanga na waweze kubeba kombe la FA, huku wakiwa na kwamba watakuwa wameweza kubeba makombe yote haya ya kombe la ligi kuu na kombe la FA, watakuwa wamelibeba, wamepata kulibeba. Sasa hiki ni kikosi cha Simba kama ifuatavyo. Basi kama unavyopata kuona kwenye hiyo picha ambayo nimeweka hapo, ndivyo kikosi kitakavyokuwa, ambapo tunapata kuona namba 1 atakuwa ni Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, na atakuwa Mohamed Hussein namba 3, Joash Onyango atacheza namba 4 kipindi hicho, na Pascal Wawa atacheza namba 5, na Erasto Nyoni atapata kucheza namba 6, na pia Bernard Morrison kama kawaida namba 7, na Lwanga pia namba 8. Basi hicho ndicho kikosi, na utaendelea hapo ni Luis Miquissone namba 11. Ndicho kikosi chenyewe ambacho kinategemewa kuchezwa tarehe hiyo ya mchezo huo. Basi mimi sina la ziada. Asante kikubwa, naomba uweze kusubscribe hapa JebisonpaulTV kusudi mambo yaweze kwenda sawa. Asante.